Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya sensa ya watu na makazi, na zoezi hilo litafanyika kuanzia tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022. Wizara ya Fedha na Mipango kupitia Ofisi ya Takwimu ya Taifa NBS kwa kushirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar imekamilisha mafunzo ya makarani na wasimamizi wa sensa tangu tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kipekee kabisa nitoe shukrani nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa dhamira ya dhati ya kukubali zoezi hili lifanyike, lakini pia kuligharamia ili tuweze kupata takwimu kama taifa zitakazowezesha nchi yetu kupanga mipango ya kimkakati. Hadi kufikia leo tarehe 21 mwezi Agosti mwaka 2022, maandalizi yote muhimu kwa ajili ya zoezi la sensa yamekamilika kama vile mafunzo ya makarani, vifaa vya sensa, usafiri na masuala ya kifedha kwa ajili ya kuwezesha zoezi la sensa kufanyika. Kwa sasa makarani wa sensa wamesambaa katika maeneo yao waliopangiwa kwa ajili ya kujitambulisha kwa viongozi wa maeneo yao, kutambua eneo lake la kuhesabia na kupanga ratiba ya kuhesabu watu katika eneo lake, ambapo wananchi watapata nafasi ya kupangiwa siku ambayo karani wa sensa atapita katika eneo lao. Aidha, karani mmoja katika kila mtaa na kitongoji ameanza kuhoji dodoso la jamii linalokusanya taarifa za huduma mbalimbali kwenye jamii. Zoezi hili litafanyika kwa siku mbili, yaani siku ya leo tarehe 21 na tarehe 22 ambayo ni kesho. Mkoa wa Dodoma una jumla makarani 10,353 ambao watafanya kazi ya kuhesabu watu katika maeneo ambayo wamepangiwa. Ratiba ya zoezi la sensa. Kutokana na ratiba ya sensa, makarani wote wanatakiwa kuanza leo tarehe 21 Agosti kwa kuanza kutambua mipaka ya maeneo ya kuhesabiwa watu kwa siku mbili. Tarehe 23 mwezi Agosti wanatakiwa kuanza kazi ya kuhesabu watu kwa siku 6 na baadaye siku 3 kwa ajili ya sensa ya majengo. Wajibu wa wananchi. Serikali inawaomba wananchi wote kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi kuanzia siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022 kwa kuhakikisha wanashiriki kuhesabiwa na wanahesabiwa mara moja tu. Aidha, Watanzania watambue kuwa ni kosa la kisheria kukataa kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi. Serikali inaomba wananchi wote kutoa ushirikiano utakaohitajika na makarani wa sensa ili zoezi la kuhesabu watu liweze kufanyika kwa urahisi na kwa mafanikio kama ilivyopangwa. Hii ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa sahihi kwa makarani wa sensa. Nitoe hofu kwa wananchi, taarifa zote watakazotoa kwa makarani wa sensa ni siri na zinalindwa na sheria ya takwimu sura 351 ya mwaka 2015. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi kutoa taarifa zinazohusu hali ya ulemavu kwa wanakaya na wasiwafiche wanakaya wenye ulemavu, kwa kuwa wana haki ya kuhesabiwa ili idadi yao na mahitaji yao yajulikane yaweze kujumuishwa katika mipango ya maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, wajibu wa makarani wa sensa. Kila karani ana wajibu wa kuhesabu watu katika eneo lake alilopangiwa bila kumwacha mtu yoyote na kutunza siri za wanakaya aliozihoji. Makarani wanatakiwa kuifanya kazi ya sensa kwa weledi wa hali ya juu, nidhamu kubwa na heshima katika maeneo yao waliopangiwa. Makarani watambue kuwa kazi wanayofanya ina maslahi mapana ya taifa katika kupanga mipango ya maendeleo. Wajibu wa viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Viongozi wote wa mitaa, vijiji na vitongoji wana jukumu la kuhakikisha zoezi la sensa katika maeneo yao linafanyika na watu wote wanahesabiwa na wanahesabiwa mara moja. Viongozi wote wa mitaa na vitongoji Wana jukumu la kuwaongoza makarani wa sensa katika maeneo kuanzia mwanzo wa zoezi hadi mwisho wa zoezi la sensa. Ndugu wanahabari, pia nitoe taarifa ya wajibu wa viongozi wa wilaya. Nitumie fursa hii kuwasisitiza wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na kamati za usalama za wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanasimamia zoezi la sensa ya watu na makazi kwenye wilaya zao na kuhakikisha wanalifanya kwa mafanikio kama ilivyopangwa. Ndugu waandishi wa habari, wananchi wamesikia mara nyingi maelekezo mbalimbali yakitolewa na viongozi kuwa katika kila kaya makarani wa sensa wataenda wakiwa na viongozi aidha wa kijiji au wa kitongoji ili kuwathibitishia kuwa mtu huyo ni mtu sahihi, lakini watakuwa na mavazi maalum yanayoitwa reflector ili angalau waweze kutambulika kuwa hawa ni watu maalum kwa ajili ya zoezi la sensa. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo nimesema, pia sisi mkoa wa Dodoma siku hizi kuna lugha inasema tumejiongeza. Tumejiongeza kwa kuhakikisha zoezi la sensa linafanyika kwa ukamilifu na kila mtu anahesabiwa. Tumeanzisha namba maalum ya simu ambayo tutaizindua hivi punde, ambayo kaya yoyote ambayo haitafikiwa na karani wa sensa siku aliyopangiwa kuhesabiwa kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 2 Septemba, apige simu hiyo ya bure na kueleza mtaa au kitongoji alipo, na uongozi wa mkoa utawasiliana na karani aliyepangiwa katika eneo hilo ili kuweza kumfikia na apate nafasi ya kuhesabiwa. Wito kwa wananchi. Nimalizie salamu zangu kwa kuwaasa wananchi wa mkoa wa Dodoma kuwa wanashauriwa kuandaa taarifa za kaya ili kazi ya kuhesabu watu iwe rahisi na ifanyike kwa muda mfupi. Taarifa hizo ni kama vile umri wa wanakaya, hali ya ajira zao, elimu, taarifa za kilimo na mifugo, uchumi wao, namba ya kitambulisho cha NIDA na namba za simu za wanakaya, ili hata kama hayupo karani wa sensa akiwa anahitaji baadhi ya majibu ataweza kupiga simu kwao. Tunafahamu kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa tarehe 23 kuwa siku ya mapumziko kwa wananchi wote, lakini haimaanishi kuwa wote tutahesabiwa tarehe 23. Siku ile kwa wale ambao watakuwa hawajapangiwa kuhesabiwa, waitumie kuandika na kutunza kumbukumbu za takwimu, ili siku ambazo watakuwa hawapo takwimu hizo zikutwe na yule atakayebaki nyumbani. Lakini endelee kuwasisitiza makarani wa sensa kuhakikisha wanapanga kwa kila kaya siku ambayo wataenda kuhesabiwa, ili watu wawe na taarifa lini kwao watafikiwa, kuweza kuandaa taarifa hizo kwa umakini mkubwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu waandishi wa habari, sasa niko tayari kuzindua namba ya simu maalum ili wananchi wa mkoa wa Dodoma waweze kuipiga, na nisisitize kuwa namba hii ni bure na watapokelewa na kupata huduma. Tutaizindua kwa kutoa mfano wa namna tutakavyopokea na taarifa ambazo tunataka mwananchi atupe. Halo, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, karibu.
Halo. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Daudi Jumanne,
Ndio,
ni mkazi wa wilaya ya Chemba, kijiji cha Mrijo.
ndio, nakusikiliza, karibu.
Nimepiga kuwasilisha ombi langu ama lalamiko kwamba nilipewa ahadi na karani wa sensa kwamba tarehe ya leo, tarehe ya jana angefika kwenye mtaa wangu, nyumba yangu kwa ajili ya kuhesabu sensa, lakini mpaka siku ya jana imeisha na leo bado hajafika na bado sijahesabiwa. Nimekuja kuomba msaada ili niweze kuhesabiwa.
Upo kitongoji gani au mtaa gani ili karani wa sensa aweze kufika kwako?
Kitongoji cha kwangu ni kitongoji cha Mtakuja na nyumba yangu ni nyumba namba 15.
Mtakuja.
Sawa, tunashukuru sana kwa kujua umuhimu wa zoezi la sensa. Tunatoa taarifa kwa karani aliyepangiwa katika eneo lako ili aweze kukufikia. Asante sana kwa kuwa mzalendo. Karibu.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Hivyo ndivyo ambavyo tutatumia simu hii kwa wananchi kutoa taarifa zao, na tunatamani kila mwananchi wa Dodoma hesabu yake iwemo, ili tukipangiwa mipango asiweko aliyebakizwa, tupate takwimu sahihi na mipango katika mkoa wa Dodoma ifanyike kwa usahihi. Nawashukuru sana kwa kuitika wito na asanteni sana kwa kuja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namba hiyo ni 0800 11 00 83. Tairudia tena 0800 11 00 83. Asanteni sana, nashukuru. Karibuni. Karibu.
Naitwa Richard Mwankenda kama nilivyojitambulisha. Mimi nitaka kujua pamoja na maelezo mazuri kuhusu maandalizi ya mkoa kuhusu sensa, ni kwa mpaka leo hii ni kwa asilimia ngapi ya maandalizi umefikia, na wananchi wa mkoa wa Dodoma watarajie kuwaona au wasimamizi wa sensa lini? Leo, kesho au siku hiyo hiyo tu?
Asante. Maandalizi yameshafikia, hata niseme naweza kafikia 98%, na hiyo 2% ni ile tu utekelezaji wa zoezi lenyewe. Lakini kwa maana upande wetu wa maandalizi kila kitu kimeshafanyika, na kama ambavyo nimesisitiza kuwa Mheshimiwa Rais alikuwa tayari kugharamia zoezi la sensa na fedha zote kwa ajili ya zoezi la sensa zimeshatolewa. Ambacho kimebaki ni labda makarani wa sensa kulipwa siku ya leo, wale ambao watalipwa kwa ajili ya kwenda kuhesabu zoezi la sensa, lakini fedha hiyo tayari iko kwenye halmashauri zote kwa ajili ya kufanya malipo. Na makarani wa sensa wananchi wanaanza kuwaona kuanzia leo na kesho, kwa maana ya kufanya maandalizi, kuwapa taarifa kuwa najua kama ulivyosikia lile zoezi kwenye nyumba litafanyika kwa muda wa siku 6. Zile siku 6 wananchi wanatakiwa wawe na taarifa. Leo na kesho wananchi makarani wa sensa wanapita kila nyumba kwenda kuwapanga, kuzitambua nyumba ambazo wataenda kuwahesabu na kupanga, hata wanapewa mitaa mitano. Kwa hiyo wanajua kwa wakati wa mafunzo walifanya mazoezi halisi kuona uhalisia wa ukubwa wa kazi, namna muda utatumia kuhoji lile dodoso na hivyo. Kwa hiyo wanajua kuwa nyumba ngapi huenda anaenda katumia kwa kuhoji. Kwa hiyo anapanga siku ya tarehe 23 atahesabu mtaa mmoja au nyumba 10. Siku ya tarehe 24 atahesabu 10 nyingine, 25. Kwa hiyo leo na kesho wananchi wataanza kuwaona wale makanari wakipita kwao kwa ajili ya kupanga utaratibu wa kuhesabiwa. Lakini tunaamini utaratibu utaenda vizuri kwa sababu maandalizi kwa kweli karibu yamekamilika yote. Kwa na mkono hapa karibu.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna taarifa pengine ni sahihi ama sio sahihi kwamba tarehe 23 sensa ya watu na makazi itaanza saa 6 usiku ambazo tunazisikia huko mtaani, na kama ni kweli itaanza saa 6 usiku, je, kama mkoa na wewe ukiwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama umejipanga vipi? Maana watu ambao sio wenye nia njema wanaweza wakatumia nafasi hiyo pia katika kuleta hali ambayo sio ya kiusalama kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma.
Ni kweli unajua siku inaanza saa 6:01 ndio siku mpya inaanza. Kwa hiyo tukizungumzia tarehe 23 ni kuanzia ile saa 6:01 usiku. Sasa wako watu ambao siku hiyo kuna watu wanafanya kazi za kulala nje, hawalali maeneo makazi maalum. Nikitoa mfano tu wachimbaji wa madini ambao huwa wanajenga vikambi kwenye maeneo yale. Wale watu watahesabiwa usiku ule ule wa kuamkia siku ya sensa katika maeneo walipo. Kuna watu tunafahamu mitaani huku hawana makazi maalum, wanalala stendi. Wale watu watahesabiwa usiku ule ule, maana ukiwangoja asubuhi hutawapata tena, wanakuwa wako barabarani. Watahesabiwa usiku ule ule wa tarehe 22 kuamkia 23. Lakini wale ambao wako kwenye nyumba zao kawaida, wale wataendelea kuhesabiwa hizi siku nyingine. Kwa hiyo tumeshajipanga vizuri.
Makarani wa sensa wamepangiwa vituo hivyo, lakini pia vyombo vya usalama vimejipanga vizuri kuhakikisha hayo maeneo yanakuwa salama na watu wasiyatumie vinginevyo. Lakini tunayo habari kwa mkoa wa Dodoma kuwa ile ikifika saa 6 usiku tutatoa kiashiria cha zoezi hili muhimu ambalo linafanyika kila baada ya miaka 10 kwenye nchi yetu kwa kupiga fataki kubwa ili wananchi wajue walio karibu kuwa sasa zoezi ya sensa na muda wa kuhesabiwa umeshafika. Lakini kwa mkoa wa Dodoma tunayo pia tukio maalum siku hiyo, kwa sababu mwenge uko katika mkoa wetu sasa. Na siku hiyo ya mkesha tutakuwa na mwenge katika wilaya ya Mpwapwa. Pale pia kutakuwa na tukio maalum la kuashiria jamani, tulioko pale sasa kwa mkoa wetu sensa imeshaanza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tuamini Watanzania watakuwa salama. Na mimi nitoe wito, namba hii ya bure, hata ukiona unapata tatizo usiku huo, unaweza ukaitumia kutoa taarifa kama kuna jambo ambalo sio zuri au sio la kawaida limetokea katika eneo lako. Karibu.
Asante mkuu wa mkoa. Mimi swali langu lipo kwenye ni nani ambaye atatoa taarifa kwa wananchi kwamba nyumba hii mtahesabiwa leo. Naitwa Felista Richard, natokea CFM. Ni nani ambaye atakuwa na jukumu la kutaarifu wananchi kwamba nyumba hii ama nyumba 10 hizi mnahesabiwa leo, nyumba 10 zijazo mtahesabiwa siku fulani siku fulani? Lakini pia kwenye hii namba ya bure ambayo watakuwa wanaitumia wananchi, kwamba itatumika kwa ajili ya kutoa taarifa kama karani wa sensa hajafika kwenye eneo hilo. Ni utaratibu upi ambao mmeweka utasaidia hii namba kutokuwa busy, kwa sababu kila mtu anaweza kawa anaitumia kwa wakati mmoja, ili kuto kuingiliana na kila mtu apate nafasi ya kuweza kuhudumiwa? Kuna utaratibu gani muhimu umewekwa hapa mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata nafasi ya kuhudumiwa? Asante.
Asante. Nikianza na nani atayetoa taarifa ni karani wa sensa, sababu wale makarani hadi sasa wameshapangiwa vituo vyao na kila karani anajua wapi ataenda kuhesabu. Kwa hiyo ni karani wa sensa kwa kushirikiana na viongozi wa eneo husika, wenye viti wa vitongoji na vijiji. Ndio maana nasema leo na kesho ndio wanaenda kutoa taarifa kulingana na maeneo yao. Leo akipita akijua ukubwa wa eneo lake anajipanga, anasema sasa kwa jinsi ninavyoona hapa tutapita hapa, tutapita kesho kutwa. Hao ni makarani wa sensa kushirikiana na viongozi wa maeneo husika. Lakini juu ya namba ya simu, namba ya simu iko moja. Kwa hiyo tunategemea mwananchi asikate tamaa, akipiga mara moja kuna mwenzake anaongea, basi asubiri dakika chache na mwenzake atapiga. Lakini si kwamba kutoa hivi namba hii tunaamini kutakuwa na changamoto nyingi sana zifanye wananchi wasipate utulivu. Tunaamini changamoto zitakuwa chache, lakini tumejiandaa kuwa hata hizo chache ziweze kutatuliwa. Kana mkono pale muda mrefu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi naitwa Selemani Kudima, natokea Dodoma TV na Dodoma FM. Swali langu ni katika taarifa ambayo umetupa hapo juu ya takwimu za makarani wa sensa. Takwimu hizi ndo sawasawa pia na wasimamizi wa sensa ama ni makarani ndo tumejumuisha na wasimamizi wa sensa ndani ya mkoa wa Dodoma?
Takwimu hizi ni za makarani wa sensa ambao watatumika moja kwa moja kwenda kuhesabu nyumba kwa nyumba. Lakini tunajua katika kundi hili wamegawanywa, wako wanaohesabu dodoso la jamii ambalo hao wameanza leo na kesho, wako wanaoenda nyumba kwa nyumba, lakini wapo baada ya zile siku zote za kuhesabu kwenye kaya, tumesema kuna siku 3 za kupata taarifa za makazi. Kwa hiyo ni mgawanyiko wa hayo makundi matatu. Karibu.
Kama alivyojitambulisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Idi Msami kutokea AFM na A Digital. Naitwa Edi Msami kutokea AFM na A Digital. Nataka niongeze kidogo kwa dadangu pale, sijui wa CFM. Aliuliza kuhusiana na namba ya simu. Unajua ili zoezi kila mtu kuna namna ambavyo amelipokea na pressure yake na jinsi ambavyo ukizingatia kwamba ni muda mrefu halijafanyika, wengine ndio wamekuwa na akili sasa hivi na vitu vingine kama hivyo. Muda maalum wa kupiga hiyo namba ni tuseme ni tarehe 23 ile ile au baada ya tarehe 23, kwa sababu kuna mwingine na pressure zake maybe tarehe 23 ile ikishafika saa 6 usiku, baada ya masaa mawili anapiga simu huko hajafika. Yaani hata ufikiria kwamba labda wameanzia sehemu nyingine au la, ataanza kupiga simu. Labda ungeweka wazi kwamba hii simu ianze kutumika baada ya tarehe 23 au tarehe 23 ile ile, baada ya muda gani watu waanze kupiga simu kama hajafikiwa.
Hii simu itatumika kwa wananchi kupata ufafanuzi juu ya mambo ya sensa, lakini hasa tulilenga kuhakikisha kila mwananchi anahesabiwa. Kwa hiyo kwa sababu wananchi watapangiwa tarehe, Angalau ikifika basi jioni ukiona bado hajaja mtu wa sensa ndio upige kwa ile tarehe ambayo umepangiwa. Lakini wako ambao wataanza kupiga tarehe 23 wakiwa wanataka ufafanuzi mwingine usiohusiana moja kwa moja na kutohesabiwa. Kwa mfano tumesema hapa watu waandae taarifa kwa tarehe 24 atahesabiwa, lakini hata kuweko nyumbani ataacha mtu mmoja ambaye labda sio mtu ambaye anaweza, ni mkuu wa kaya ambaye anajua taarifa za watu wote. Sasa mwananchi anaweza akatumia tarehe 23 kuuliza maswali ya namna hiyo, taarifa gani hasa niziache? Japo najua wengi wanazifahamu, zimetolewa sana kwenye vyombo vya habari kupitia wizara yenyewe husika, lakini kupitia taasisi yetu ya takwimu na watu wengine. Lakini kama bado kuna wananchi wanataka hata ufafanuzi wa namna hiyo, namba hiyo wanaweza wakaitumia pia. Kwa hiyo tarehe 23 kabla ya sensa anaweza kuuliza maswali ya jumla juu ya sensa. Baada ya hapo tunategemea sasa yatayofuata ni zile tarehe ambazo walipangiwa. Inafika jioni unaona mtu wa sensa bado hajafika. Na tumemaliza. Jamani, mimi niwashukuru sana vyombo vya habari, mmekuwa mkifanya kazi nzuri. Nitegemee na hii taarifa ya sensa wananchi wa Dodoma wataipata vizuri ili waweze kutumia fursa nzuri ya kuhesabiwa iliyotolewa na serikali yetu. Niendelee kuwashukuru sana, niwahakikishie ushirikiano na vyombo vya habari na Mungu awabariki sana. Asanteni.